Tumeamua tuachane na chakula ili tumtafute Bwana. Sio kweli kwamba hatuna mambo mengine ya kufanya, lakini tumeamua kuachana na mambo mengine ili tuje tusemezane na Bwana. Na mimi ninaomba neema ya kusemezana na Bwana iwe juu yako. Aseme na wewe ukiwa unatembea njiani, aseme na wewe ukiwa nyumbani, aseme na wewe ukiwa kazini, aseme na wewe ukiwa kanisani, aseme na wewe, akuongoze jambo la kufanya ambalo litaliinua taifa letu. Kwa maana imeandikwa, waovu wakitawala taifa uugua, bali wenye haki wakitawala taifa linastawi, taifa linafurahi, taifa linakuwa na afya, miundombinu inastawi, mashamba yanastawi, mvua inanyesha kwenye nchi. Na mimi jioni ya leo ni haja ya moyo wangu ya kwamba Baba, tunapokwenda kutubu na kukuomba, angalia sasa watu unajua Mungu anaweza akaamua mvua hainyeshi kwenye nchi kwa sababu kuna watu ambao wanaloga mvua isinyeshe kwa sababu ya interest zao tu. Lakini sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa tunyenyekee mbele za Bwana, tumwambie kuna watu ambao wamelima mashamba, kuna watu wamepanda mahindi yao sasa hivi anataka kukauka, kuna watu wamepanda alizeti zao, kuna watu ambao wamepanda ufuta, kuna watu ambao wamepanda karanga zao, kuna watu wamepanda mazao mbalimbali. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu utuangalie kama nchi kwa jicho la huruma, utuangalie kama mkoa, mvua inyeshe kwenye nchi. Mungu afumbe macho kwa wale viongozi ambao wanatenda uovu, asiwaangalie, awaangalie watenda haki wachache ambao wamekubali na kuifuata sheria ya Bwana, kwa maana amesema amebarikiwa mtu yule aipendaye sheria ya Bwana, na sheria ya Bwana huitafakari usiku na mchana. Huyo mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, na jani lake halitanyauka hata wakati wa hari, na kila alitendalo litafanikiwa. Na mimi jioni ya leo Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mtu atakayesikia neno hili, kila mtu atakayemrudia Mungu Yehova afanikiwe, astawi, kila atakalolitenda lifanikiwe. Mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Haleluya. Mungu akamwambia kupitia malaika wake, akamwambia kakutane na wale wajumbe waliotumwa, kakutane na wajumbe waliokusanyika, kawaulize ni kwa sababu hakuna Mungu katika Tanzania ndio maana mnahangaika kwa wachawi na waganga. Na mimi ninawauliza leo mnijibu ya kwamba ni kwa sababu hakuna Mungu katika Tanzania ndio maana magari yanafunga foleni kwenda Bagamoyo. Ni kwa sababu hakuna Mungu ndio maana magari yanapiga foleni kwenda Sumbawanga. Je, ni kwa sababu hakuna Mungu ndio magari yanapiga foleni kwenda kwa waganga na wachawi? Nataka niwatangazie mwaka huu ya kwamba hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Eliya akasema, kamwambieni hakika atakufa. Na Mungu akisema hakika atakufa, ujue hakika ya Mungu ni hakika. Na yule anayewaza ya kwamba anataka Mungu Yehova ashuke kutoka kwenye kiti chake cha enzi aje aseme na yeye, anajidanganya, hatashuka. Hivi ndivyo Mungu Yehova anaongea nao. Hivi ndivyo Mungu Yehova anaongea nao. Kwa sababu malaika wa Bwana anasema, nenda kawaambie ya kwamba uovu wanaoutenda hawatafanikiwa safari hii, hawatatoboa safari hii, hawatapasua safari hii. Wacha waendelee na uovu wao, kwa sababu wana roho ngumu, wana shingo ngumu, lakini this time watavunjika bila kupata dawa. Kwa nini? Kwa sababu kinywa cha Bwana kimeyasema hayo. Lakini mimi nataka nikwambie, wale ambao watakimbilia kwenye msalaba, wale watakaomkimbilia Yesu, wale watakaomkimbilia Mungu Yehova, watainuliwa sana, watafanikiwa sana, watastawi sana, watakuwa wakuu sana. Kwa nini? Kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena hayo. Hebu nisikie mtu mmoja akipiga kelele za vigelegele na kumshangilia Bwana Yesu aliye mwamba wa wokovu wetu.
Akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Mwaka huu ni mwaka wa kutambulishwa na Bwana. Mwaka huu ni mwaka wa kupiga kelele mpaka kila mtu ajue ya kwamba kuna kelele inapigwa mahali, kuna kelele inapigwa katika nchi, kuna watu wanaomlilia Mungu mpaka wakiuliza ni nani, anasema bila shaka ni madhabahu ya ufufuo na uzima Dodoma, ni madhabahu ya ufufuo na uzima Tanzania, ni madhabahu ya ufufuo na uzima duniani kote, ni madhabahu ya ufufuo na uzima hiyo. Kwa nini? Kwa sababu itafika mahali kafara zao zinaharibika, uchawi wao unaharibika, wakipanga safari ya kwenda kwa waganga inavurugika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko kazini kutokea kwenye madhabahu, anawasemesha, anasemesha madhabahu zao, anawasemesha wachawi wao, anawasemesha waganga wao, anawasemesha, anasemesha farasi wao, anasemesha punda wao, anawasemesha kwa jina la Yesu. Akasema bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka hao ni wana wa ufufuo na uzima, au bila shaka ni wale wana wa ufufuo, kwa maana jinsi walivyo wana wa ufufuo ndivyo wanavyonena hata sasa, kwa maana jinsi walivyo wana wa ufufuo ndivyo wanavyomuomba Mungu hata sasa, kwa maana jinsi walivyo wana wa ufufuo ndivyo wanavyoita hata sasa. Wajue ya kwamba huyo alikuwaje, alikuwa ananenaje, ananena kwa ujasiri sana. Bila shaka au ni wana wa ufufuo, ndio maana wanaita njoo. Au ni wana wa ufufuo, ndio maana wanakemea kila uchawi. Au ni wana wa ufufuo, ndio maana wanakemea uovu. Kwa maana vile walivyo wana wa ufufuo ndivyo walivyoinuliwa na Mungu, ndivyo walivyo wana wa Mungu, ndivyo ilivyo miale ya moto, ndivyo vilivyo vyombo vikali vyenye meno ya kupura, ndivyo zilivyo silaha za Bwana za vita, ndivyo walivyo makuhani watakatifu wa uzao wa Mungu, ndivyo walivyo warithi wa mbingu, ndivyo walivyo wana wa Mungu. Kwa maana tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, ingawa ulimwengu haututambui. Aha. Haleluya, haleluya. Akauliza jamaa alikuwa amevaaje? Akamwambia alikuwa amevaa vazi moja lina manyoya manyoya. Jamaa hanaga mpango na suti, anavaa nguo fulani yenye manyoya manyoya na kamshipi kake, chakula chake ni nzige na asali ya mwitu. Akisema neno lile linatokea vile vile kama alivyosema. Akisema utakufa, unakufa. Kwa nini? Jamaa haropoki ovyo ovyo, hakurupuki ovyo ovyo, anaongea kile alichosikia Mungu Yehova akisema. Ndio maana Yesu akiwa na wanadamu akamuuliza, umepata wapi mamlaka ya kusema wewe? Akasema baba yangu anatenda kazi na mimi ninatenda kazi hata sasa. Akaulizwa, unaongea kwa mamlaka gani? Akasema mimi sineni neno lolote isipokuwa nimesikia baba yangu wa mbinguni amelisema. Na mimi jioni ya leo ninawaambia kabisa ya kwamba baba wa mbinguni yuko busy, ana haraka, anataka kulibadilisha taifa, anawataka watu ambao watanyenyekea waombe. Na sisi tumeomba siku 40 mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka huu, tukamaliza, tukaendelea kuomba tena mwezi Januari, tunaomba tena mwezi huu wa pili, tutaomba mwezi wa tatu, tutaomba mpaka taifa hili libadilike, mvua inyeshe kwa wakati wake, bei zirudi mahala pake, watoto wetu wasome shule nzuri, uchumi wetu ubadilike. Arapaseterebo shaka, sema haleluya. Kwa sababu kuna raha gani unakula na uchumi wenyewe uko hivi? Una raha gani ya kwamba kila mtu analia alafu na sisi wa Kristo tunalia? Una raha gani unakula chakula cha nini? Chakula chenyewe cha tabu, umeenda kukinunua sijui shilingi ngapi. Una raha gani? Una raha gani? Unakula nyama mara ngapi kwa wiki? Kwa sababu nyama na yenyewe bei yake shilingi ngapi? Wangapi ambao mna uwezo leo mkitoka hapa kwa amani tu mtaenda kununua kilo moja ukaila yote? Ukinunua kilo moja ninavyokuona utakaa nayo hata wiki nzima. Kazi kupasha tu, unachukua vinyango viwili kwa sababu unaililia shilingi 12,000 yako. Haleluya. Haleluya.
Ukinunua sukari kilo 1 ukaja kukuta mtu ameweka vijiko 4 kwenye chai, ndio ladha yake, mwache aweke. Hey, sukari bei nini? Sasa hata kilo unakula una raha gani? Ukienda kwenye biashara, wachawi na waganga wa kienyeji na wasoma nyota wamejaa. Mimi nataka nikushauri, sema ukifika kwenye biashara yako kesho, wasemee, waambie ni wakati wa Mungu Yehova kutawala. Wachawi na waganga funga virago, ama kwenye mtaa huu, ama. Hebu sema wachawi na waganga funga virago, ama. Na wana kiburi, wana kiburi, kiburi sana yani. Ndio maana mtu ukimuuliza akujibu vyovyote tu. Ukilalamika na ujasiri wa kukwambia uhame nchi, hatuhami Tanzania. Hebu sema sihami Tanzania. Kama nikienda nchi nyingine naenda kutembea, narudi hapa, tutabanana hapa hapa. Haleluya. Ila wao kuna baraka inakuja Tanzania, na kuna wengi wataiona ile baraka, lakini hawatakuwa sehemu ya hiyo baraka kwa jina la Yesu. Wataiona ile baraka, wataiona Tanzania inastawi, lakini hawatakuwa sehemu ya hiyo Tanzania inayokuja. Baba yetu aliiona Tanzania mpya inakuja miaka mingi, na hajaachaga kupiga kelele kusema Tanzania mpya inakuja. Na mimi ninataka nirudie kelele hiyo iendelee kusound kwenye ulimwengu wa roho, iendelee kupiga kelele kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inakuja, iko mlangoni, iko mlangoni Tanzania mpya. Tanzania ambayo viongozi wake watakuwa wanamwabudu Mungu Yehova. Tanzania ambayo wale wanaoabudu wachawi na waganga wa kienyeji hawatafanikiwa kwenye nafasi za serikali. Wale ambao ili wapate uteuzi lazima waende kwa mganga wao na mganga wao hawatakuwa wanafanikiwa. Tanzania mpya inakuja. Hebu piga kelele, sema Tanzania mpya inakuja. Peperusha bendera yako namna hii, sema Tanzania mpya inakuja. Hallelujah. Hebu ishike hiyo bendera, sema Tanzania nakupenda. Tanzania nakupenda. Tanzania nakupenda. Kuna mambo ambayo tutafanyiwa na Mungu. Kuna majibu utayapata ya maombi yako kwa sababu tu ya kulipenda taifa. Sio kwa sababu una mitaji mikubwa. Mitaji itakuja kwa sababu tunalipenda taifa. Kwa maana Mungu yuko busy, yuko na haraka, yuko kwenye emergency, anataka kuwafanya watu wa Mungu wafanikiwe. Kwa hiyo wewe sasa kama mwana wa Mungu ni lazima ukae kwenye channel fulani ya kufanikiwa, ili Mungu atakapoachilia mafanikio kwa watu wanaolipenda taifa, watu watenda haki, na wewe mwenyewe ile channel ianze kukuletea mafanikio, ianze kukuletea fedha, ianze kukuletea utajiri, ianze kukuletea baraka za aina mbalimbali. Hallelujah. Mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo qualification ya mtu wa Mungu kufanikiwa aidha kwenye uovu, kwa mtu wa Mungu kufanikiwa kwenye haki, ni lazima roho ifanikiwe kwanza. Na kile ninachokifanya ni kujenga roho za watu, kujenga roho iliyo strong, roho yenye maombi, roho ambayo imefunga mifungo ya kutosha, roho ambayo ina uwezo wa kumsikiliza Mungu. Alafu mambo mengine kwenye mwili yatakaa sawa sawa, yatanyooka, kwa sababu tunakwenda kwenye nyakati ambazo mtu wa nyumba hii atakuwa ana afya mwaka mzima, atakuwa na fedha mwaka mzima, atakuwa na furaha mwaka mzima, atakuwa na amani mwaka mzima. Hata kama kuna mwingine analia pale nje, wewe utacheka kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mwingine ambaye ananyaukiwa, wewe utakuwa unastawi hata wakati wa hari kwa jina la Yesu. Kwa maana heri mtu yule aipendaye sheria ya Bwana, na sheria ya Bwana uitafakari usiku na mchana. Mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Unajua, yaani hapa anachokisema ni kwamba haijalishi uko maeneo gani, ya kwamba unakuwa kama mti Uliopandwa, not necessarily ya kwamba uko kwenye vijito vya maji. Mti ambao Bwana anautunza huwa anaumiminia maji hata kama ukiwa jangwani. Ndio maana anasema atakuwa kama mti usioona shaka wakati wa hari. Wakati wa hari ni wakati wa ukame. Kwa hiyo kuna mti upo kweli umepandwa na Bwana, wakati wa hari ukifika, wakati wa ukame, mti huo bado unastawi. Haleluya. Ninaomba Mungu akufanye kuwa ule mti kwa jina la Yesu. Akupande kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Alafu hata kama wakati wa hari unakuja, wewe unastawi mpaka watu wanauliza, wewe mwenzetu imekuwaje? Mbona siku zote una furaha? Mbona wewe waga hauna siku mbaya ya biashara? Mbona unakuaga hauumi wewe? Siri ni nini? Unawaambia, nimeitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana, na sheria ya Bwana ndiyo ninayoifurahia mimi. Andiko linaniambia nikifanya hivyo ninakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, usioona shaka wakati wa hari, unaozaa matunda yake kwa wakati wake, na kila nilitendalo, mangapi? Kila nilitendalo, yote niyatendayo yatafanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu angalia kitu cha ajabu. Mfalme keshatangaziwa, akaambiwa, Bwana utakufa hautainuka. Kinachotokea sasa, mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu. Mfalme asema, shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukateketeza yeye na 50 wake. Kwamba huyu mtumishi wa Mungu amekwambia kila alichoambiwa na Mungu. Mambo ya kwanza kumuita kwenda kumuoji, mambo ya kwanza kumuita ya nini? Badala ya kutengeneza njia yako, unakuwa na siku chache za kuishi. Badala ya kutengeneza njia yako, unaanza kumuita mtumishi wa Mungu ya nini? Why do you need him? Ameshasema, mwacha aendelee kuitenda kazi ya Mungu. Hayo mambo ya kwamba nendeni mkamlete tena unatuma na askari, achana na hayo mambo, kwa maana askari wako wataliwa na moto wa Bwana, alafu utapata hasara. Lakini sasa kwani watawala wanajali? Hata kama mkifa wote, kwani wanajali sasa? Yaani mfalme yeye ajali. Anasema ameenda akida. Akida ni mtu mkubwa, ana kikosi cha watu 50, wamepigwa na moto, anatuma kingine. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake, watu 102. Haleluya. Wamwendee. Akajibu, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Mfalme bado hajali tena, akatuma akida mwingine. Wewe mfalme mtu wa namna gani? Watu wanakufa, wewe bado unaendelea kuwaongeza tu. What is that? Nilikwambia nchi ikiharibika hawajali watu, hata kama mkifa wote. Cha msingi wao wanaendelea kuenjoy. Let them die. Mfalme anatuma watu 50 wamekufa, 51 wamekufa, anatuma wengine. 51 nao wamekufa, anatuma wengine. Watu 153 wakaangamie tu. Na kama hao nao wasingekuwa na akili ya kuomba rehema kwa Mungu na kwa mtumishi wa Mungu, na wenyewe wangekufa, angetuma wengine. Why? Because they don't care whether you die or you live, it's up to you. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Yaani hawajali hata kama mmekufa wote, shauri yenu nyewe, kufeni tu. Cha msingi yeye yuko ikulu na watoto wake na ndugu zake, au wengine hata kama mkifa hamna thamani. Andiko hili linaniumiza kweli. And this is happening every day. Inatokea kila siku. Ya kwamba mtu akisema tu ukweli, askari hao hapa, askari wa mfalme wameshafika, kamleteni.
Wakifa shauri yao, wacha wafe, tutatuma wengine. Ni tabia ya kawaida ya watawala, ilikuwepo tangu zamani. Mfalme asiyejali watu wake, asiyejali ni nani amekufa nani anaishi. Hatuwezi tukaenda hivyo. Ni jambo la kumwomba Mungu ya kwamba Tanzania mambo haya yasitokee kwa jina la Yesu. Ni lazima sisi kama wana wa Mungu tuendelee kumwomba Mungu atuepushe na viongozi wenye tabia ya namna hii. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda, akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, ee mtu wa Mungu, nakusihi, roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na wa 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali uhakika utakufa. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilolinena Eliya. Na Yoram alianza kutawala mahala pake katika mwaka wa pili wa Yehoram mwana wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, kwa kuwa yeye hakuwa na mwana. Na mambo yote yaliyosalia aliyoyafanya Ahazia, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Siku moja ukipata nafasi, ingia kwenye mtandao au tafuta artificial intelligence kama Copilot, alafu uambie ninaomba kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli. Unakipata, unasoma mambo ya mengine walioyafanya hao wafalme, kwa sababu vipo. Haleluya. Lakini Ahazia akafa kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema. Ni kwa nini mtumishi wa Mungu akisema neno haliwezi likaanguka hata moja? Litakuwa vile vile, litakuwa vile vile, hata kama litachelewa, hata kama litachelewa, lazima litatokea. Sasa ukisoma Biblia sura ya pili unaona jinsi ambavyo Eliya alipandishwa mbinguni. Na mimi sitaki kuangalia hiyo sura. Sura ya tatu, Elisha mwana wa Shafat amekuwa nabii badala ya Eliya. Kwa hiyo kuna sura moja pale katikati ambayo inawatenganisha ya kwamba kuna Eliya Mtishbi kwenye sura ya kwanza. Eliya anaondoka anakwenda mbinguni. Elisha analia, baba yangu, baba yangu, vazi lake linamwangukia, anakuwa yeye ndio nabii. Haleluya. Ana nabii katika nchi ya Samaria. Lakini sasa wakati huo Ahabu na yeye kule Samaria amekufa, akamwachia mwanaye anaitwa Yoram. Kwa hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza Biblia inasema, basi Yoram mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 18 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akatawala miaka 12. Kwa hiyo umri wa kutawala kwake Yoram ilikuwa miaka 10 na mingapi? Na miwili. Lakini ametawala wakati Yehoshafati anatawala Samaria. Biblia inasema akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake, kwa maana kama mama yake, maana akaiondoa ile nguzo ya Baali aliyoifanya baba yake. Pamoja na hayo alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wanakondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli.
Kwa nikakwambia ukiona uasi wa aina fulani fulani, hasa uasi wa kulipa gharama za serikali kwa hiari, uasi wa kulipa kodi, watu hawataki kulipa kodi, watu hawatakiwi kulipia bili zao kwa hiari. Unakuta mtu anakaa na bili ya maji mpaka maji anakuja kukatiwa. Ni nini? Kuna kauovu kanafanyika ndani kule, ya kwamba watu wanafika mahali hawaoni faida ya kuchangia, hawaoni faida ya kutoa kile wanachokitoa. Kwa hiyo wanafika mahali watu wa kwenye level mbalimbali wanaanza kuasi. Haleluya. Kama kuna mapato yalikuwa yanakuja, yale mapato yanaanza kukatika. Lakini mstari wa 5 anasema, lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule Yoram katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Mfalme Yehoshafati anauliza, njia ipi tuiendee? Akajibu, njia ya jangwa la Edom. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom. Kwa hiyo wakakusanyika wafalme wangapi? Watatu. Wanakwenda kupiga taifa moja la Moabu. Na taifa hilo wanaenda kulipiga kwa nini? Kwa sababu wamekataa kutoa ushuru, wamekataa kulipa kodi, wamekataa kulipa ushuru wa manyoya waliokuwa wanakata. Sasa unajiuliza, je, wewe Yoram unawekeza pale? Kwa nini unataka kwenda kuvuna? Je, wakikuasi kazi yako wewe kwenda kuwapiga vita? Lengo langu sio kujibu hayo maswali. Lengo langu nataka nikuonyeshe ya kwamba ikiwa ni mtu binafsi, mtu mmoja, ikiwa ni kijana au mzee, ikiwa ni taifa au nyumba, mkifanya urafiki na mtu mwovu utaharibikiwa hata kama wewe ni mwema. Haleluya. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa taifa kushirikiana na watu sahihi. Sababu sio kila mtu tu. Ukiangalia Yehoshafati na nchi yake ya Yuda ilikuwa inaenda vizuri, lakini aliyeharibikiwa ni Yoram ambaye anatenda uovu kama baba yake na mama yake. Sasa anataka kumuingiza Yehoshafati kwenye mtego wa kushirikiana naye ambao wanajua kabisa wakishirikiana. Hapo Yehoshafati hajui. Yehoshafati anamwambia, watu wako eti ni kama watu wangu, farasi zangu ni kama farasi zako, wewe ni kama mimi. Hebu mwangalie mwenzako alafu mwambie, je, ni kweli wewe ni kama mimi? Ya kwamba eti kila nilicho nacho ni kama cha kwako tu. Lakini huyu mmoja muovu, kwa sababu Biblia inatuambia Yehoshafati alikuwa anamcha Mungu, anatenda mema mbele za Bwana. Sasa angalia kilichotokea. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda ambaye ni Yehoshafati na mfalme wa Edom, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hao wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Kwa hiyo Israeli, mfalme wa Israeli ndiye ameomba Yehoshafati aende na yeye vitani. Alafu huyu huyu ndiye anayepiga kelele, ole wetu, Mungu ametuleta kuja kutuua. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyo. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edom wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hao wafalme watatu, Awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama nisinga mwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singa kutazama wala kuonana na wewe. Kwa nini nimesoma maandiko haya? Ni kwamba kuna mataifa ukishirikiana nayo hata Mungu anaficha uso wake. Haleluya. Biblia inasema kabisa wazi ya kwamba ukilibariki taifa la Israeli utabarikiwa. What does this mean? Kama ukiwa na uhusiano mzuri na Israeli, nchi yenu itafanikiwa. Lakini ukiipiga mateka Israeli, ukaanza kushirikiana na watu wengine, kuna mambo ambayo hautakuwa unayapata. Haleluya. Elisha anamwambia Yehoshafat, anamwambia mfalme wa Israeli, yaani mimi ninakuangalia wewe uso, nimewasikiliza kwa sababu tu ya Yehoshafat mtumishi wa Mungu. Otherwise kama ungekuja wewe mfalme wa Israeli na mfalme wa Edom, nisingewasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu wanaotenda. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba wafalme ambao mfalme wa nchi anashirikiana nao wana impact kubwa kwenye maendeleo ya nchi. Wafalme ambao mfalme wa nchi anashirikiana nao inaonyesha wananchi wake watakuwaje. Inaonyesha kukiwepo na mapambano yataishaje. Inaonyesha kabisa ya kwamba watu wa nchi hiyo watakuwa namna gani. Haleluya. Kwa hiyo jioni ya leo ninataka tuombe. Namna yetu ya kuomba ni kuomba Mungu alete mahusiano na mataifa sahihi. Ombi gumu eti. Ombi gumu sana. Lakini mimi nakumbuka historia kidogo. Miaka ya 70, nafikiri mwaka 72, Nyerere aliwafukuza Waisraeli kutoka Tanzania. Kuanzia miaka hiyo taifa letu alijawahi kuwa na uhusiano na Israeli mpaka Rais marehemu Magufuli alipoanza kufufua ule uhusiano. Wakati uhusiano wetu ule unaendelea ukiwa bado mchanga, rais wetu yule kaondoka. Sasa hivi sina uhakika, siwezi kusema ya kwamba uhusiano wetu na Israeli ukoje. Lakini kujua uhusiano wetu na Israeli ukoje sasa hivi ni ushahidi tu wa kutosha. Kama unaweza ukaona bango limekaa kwenye njia ambalo lina maandishi fulani hivi na linaongelea taifa fulani, ina maana kuna mahala tumepoteza mwelekeo. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima sisi kama watu wa Mungu tuanze kuomba mahusiano yetu na mataifa ambayo tunataka kuwa na mahusiano nayo yawe mahusiano ambayo yanarithiwa na Mungu. Lakini pia tuanze kumwomba Mungu ya kwamba aimarishe mahusiano ya Tanzania na Israeli. Kila tukiomba Mungu, hasa kwenye mkesha, huwa tuna prayer point yetu tu inayotulazimisha tuiombee taifa la Israeli. Leo ninataka tuombe kuhusu mahusiano ya nchi yetu na nchi nyingine. Haleluya. Haleluya. Ninachokisema ni kwamba hukielewi au ni kigumu au kinatisha, unakiogopa. Lakini mimi nataka nikwambie, kama Mungu anataka kubadilisha taifa, huwa hahitaji watu milioni 1. Anainua mtu mmoja, anainua watu wawili, wanaomba kwa ajili ya taifa, mambo yanabadilika. Unless kama kuna mtu ambaye huamini ninachokisema, nitakuruhusu wakati sisi tunaomba uende nyumbani utuachie sisi tuombe. Haleluya. Lakini mimi ninaamini kwa moyo wangu wote ya kwamba tukimwomba Mungu haya mambo yatabadilika. Haya mambo yatabadilika. Hata kama hauelewi, we muombe Mungu tu, mwambie Baba, tunaomba utupe mahusiano sahihi na mataifa yaliyo sahihi. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kwa sababu kila mfalme huwa ana marafiki zake. Kila mfalme ana nini? Ana marafiki zake. Wale ambao tunajua historia kidogo tu nikurudishe nyuma. Wakati alipoapishwa, sijui kwa nini narudi tu huko. Wakati alipoapishwa rais wetu, Rais Marehemu Magufuli, ziara ya kwanza alienda kwa rafiki yake Kagame. Si ndio? Si ndio? Au hamnielewi? Au hata mkumbuki, mmeshasahau na ninyi. Ziara ya kwanza alienda kwa rafiki yake Kagame. Lakini alivyoondoka, mama alivyoapisha, naye akaenda kwa rafiki yake. Si ndio? Ziara ya kwanza alienda Kenya. Wakati ule rais akiwa nani? Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo kila mtu huwa ana preference yake, ana mshirika wake ambako anakwenda kujifunza namna ya kutawala. Haleluya. Na mimi nina hakika hata wewe ukiteuliwa leo kuwa mkuu wa mkoa, kuna mahali utakwenda kuuliza ushauri. Haleluya. Na hiyo iko obvious, iko wazi ya kwamba kila mtawala unayemwona huwa ana sehemu anayofungamana nayo. Sasa hiyo sehemu kama ni watenda maovu, akienda kule watamfundisha maovu. Magu yeye akasema taifa letu sisi tunaweza kila kitu, mikataba iliyokuwepo na nini mingine akaifungia. Alipokuja mama, wawekezaji wazuri Waarabu, tofauti tu ya mitazamo, na huwezi kumhukumu. Kwa hiyo Magu akawaza nirudishe uhusiano na Israeli. Sisi leo inawezekana uhusiano na Israeli sio priority. Si kama kuna mtu ananielewa. Ukielewa jambo hili utajua jinsi ya kuombea taifa. Usikae kwenye taifa hata hujui kinachoendelea. Na watu wengi wanajua yote yanayotokea, lakini waoga kusema. Lakini tunayoyasema si ni ya kweli. Tunataka tuombe kwa ajili ya taifa letu. Utaomba bila kujua ukweli. Sasa alipokuwepo Mheshimiwa Kikwete alisema kule Ulaya kuna fedha nyingi sana, ukiwasemesha wakikuelewa wanakupa. Tukawa sisi Ulaya, Ulaya na sisi, ukiomba misaada unapewa. Magu alipokuja akabadilisha, akasema sisi tunatakiwa tuwe taifa linalokopesha, taifa lenye kutoa misaada kwa sababu tuna resources. Akaanza kutukimbiza kutukimbiza, bahati mbaya kaondoka mapema. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kaja Magu anasema bwana, chanjo hazitufai. Alipokuja mama akasema chanjo ni nzuri, tuchanje. Na akaonyesha mfano yeye mwenyewe kuchanja. Kwa hiyo taifa huwa linategemea na kiongozi ambaye analiongoza. Sasa hayo mambo yote hauwezi ukasema ni mazuri au mabaya, kwa sababu matokeo yake yote yapo. Amen. Mwenye akili na hekima apime ayaone. Leo hii hatuwezi tukaomba chochote kwa ajili ya nani? Ya marehemu. Hauwezi ukaomba kwa sababu hiyo ni jana, historia imeshapita. Lakini we can pray for our tomorrow. Amen. Unaweza ukaomba Mungu awabadilishie viongozi wetu, awape mtazamo ulio sahihi, ili Tanzania tunayoiendea kesho iwe bora kuliko ya leo. Lakini hiyo inahusisha pia na mahusiano na mataifa na nchi tunazohusiana nazo. For sure kabisa, kwa hakika kabisa, ukilipiga Israeli mateke, Mungu atawapigania. Haleluya. Na siongelei eti kwa sababu wako sahihi au hawako sahihi. Hakuna mtu yeyote anayefurahia jinsi walivyobomoa Gaza. Lakini kama ndio mkono wa Bwana, hawezi kuzuia. Unabomoa tu. Unabomoa na hakuna chochote unaweza ukakifanya yani. There's nothing you will do.
Mimi huwa nashangaa sana. Kuna kiongozi mmoja, nafikiri ni wa Irani yule, alikuwa anaitwa, jina lake la kwanza ni Rais. Jamaa akasema nitadili na Israel, akupita hata wiki. Pigwa na ajali na waziri wake na nani na nani, kila mtu huwa wote. Kwa sababu atakayebariki Israeli atabarikiwa. Kinyume chake ni kweli, ukilaani Israeli utalaaniwa. Sasa kwa nini kama nchi tuwe na mahusiano na mataifa mengine yote isipokuwa Israeli? Why? Why yani? Why? Why? Kwa nini? Nimekwambia sina uhakika na stance, msimamo wa mahusiano yetu ya kitaifa na Israeli sasa hivi. Lakini ukweli ni kwamba taifa ambalo unahusiana nalo, mataifa ambayo una ushirikiano nayo yana affect uchumi wako positively au negatively. Yatafanya nchi ifanikiwe au iharibikiwe. Yatafanya hata maombi ya nchi ya waombaji yasikiwe au yasisikiwe. Mimi ninaomba Mungu atusaidie. Mungu ayajibu maombi yetu tunayomuomba usiku na mchana kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mungu ayajibu maombi yetu tunayomuomba kwa ajili ya mkoa wa Dodoma na kwa ajili ya familia zetu na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Haleluya. Nasema kama isingekuwa Yehoshafati, kama isingekuwa huyu mtenda haki mmoja, nisingekuangalia uso, nisingekusikiliza, ningewacha mfie jangwani na hakika wangekufa. Kwa kumbe mahusiano ya taifa na taifa, mahusiano ya mtu na mtu ni ya muhimu sana. Ni taifa gani tunahusiana nalo itaamua tufanikiwe au tusifanikiwe. Haleluya. Hebu simama pale ulipo, nataka tuombe. Na nataka uombe kwa bidii. Kila mtu simama juu kwa miguu yako. Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu. Sema tena, Baba Mungu, katika jina la Yesu. Tumekuja tena jioni ya leo kwa lengo la kuomba kwa ajili ya taifa letu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, kila uovu uliofanyika siku hii ya leo juu ya taifa letu, tunatubu, tunaomba utusamehe, kwa maana umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watatubu, wataiacha njia yao mbaya na kuniomba na kunitafuta uso, wewe Mungu utasikia kutoka mbinguni, nawe utaiponya nchi yao. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu, uiponye nchi yetu, liponye taifa letu, ponya watoto wetu, ponya watu wa taifa hili katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba Baba, uovu unaofanyika kwenye level yoyote, hasa ule unaofanyika kwenye level ya taifa, usiwe sababu ya wewe Mungu kulihukumu taifa letu, isiwe sababu ya sisi wana wa Tanzania kuathirika, isiwe sababu ya sisi wana wa Tanzania na watumishi wako kupata tabu na kuishi kwa shida katika nchi yetu wenyewe. Baba, katika jina la Yesu, hebu anza kumwomba Mungu, mwambie Baba, tunaomba yale maovu yanayofanyika katika taifa yasiwe sababu ya sisi kuteseka, yasiwe sababu ya sisi kuishi kwa tabu, yasiwe sababu ya watumishi wako kutokusikiwa, yasiwe sababu kwa jina la Yesu, isiwe sababu ya nchi yetu kutokufanikiwa, isiwe sababu ya nchi yetu kuteseka, isiwe sababu ya nchi yetu kuugua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakuomba na kukusihi kwa damu ya mwana, sikia kutoka mbinguni na utaliponya taifa lao.
Baba, tumekuja Bwana kama watu wako, tumekuja kwa sababu si tu watu wa taifa lako, watu wa taifa teule, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba Baba kama taifa, tunaomba kama watoto wako, kwa maana imeandikwa ekaporabasendedeboshaka ekamosendedeboshaka lala. Ni pendo la namna gani ulilotupa Baba, ya kwamba tuitwe watoto wako, na ndivyo tulivyo, ingawa ulimwengu haututambui, lakini pia imeandikwa ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu, lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utusamee maovu yetu na kutuondolea uovu wote. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba kwa mwingi wa hasira Baba, tunaomba kwa damu ya mwana kondoo, kama ulivyotangaza wema wako mbele ya Musa mtumishi wako, ninaomba utangaze wema wako tena juu ya taifa letu la Tanzania, juu ya watoto wetu wa Tanzania, juu ya utawala wetu wa Tanzania, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rebo shaka baraba eriaporaba senderebo ekaparaba sendereba ekaporaba sandaraba eriabo shakalalaba ekoraba senderebo shikalala eriaporaba senderebo shata ekaporebo shikalalaba iremo senderebo shikalala eriaparaba senderebo shaka ekaporaba sandaraba shaka iremo shikalala barendere iremo senderebo shatalala. Uovu wa baba zetu, uovu wa viongozi wetu isiwe sababu ya sisi kuadhibiwa kama taifa. Baba, tunakulilia, tunalia Bwana, tunaomba machozi yetu yawe mbegu kwa ajili ya taifa letu, yawe mbegu kwa ajili ya mikoa yetu, yawe mbegu kwa ajili ya wilaya zetu, yawe mbegu, yawe mbegu, yawe mbegu. Yapashatalalama ireboseteleleboshika, kama vile Yehoshafati alivyoungana na Yoram na mfalme wa Ekapasata ekaporaba senderebo, wakatengeneza alliance, lakini alliance iliyojaa uovu. Baba, ninaomba ututenge nao, ututenge Bwana, ututenge kama taifa, kama vile mtumishi wako alivyomwangalia Yehoshafati mtumishi wako na mtenda haki, akasema asingekuwa Yehoshafati nisingekuangalia uso kwa sababu ya uovu wa baba yako. Ninaomba Mungu kwa jina la Yesu, Baba, tazama taifa letu Bwana, tazama taifa letu kwa ajili ya wale watu wachache ambao wametenda haki, kwa ajili ya watu wachache ambao tunalipenda taifa letu, kwa ajili ya watu wachache tuliotia mioyo yetu kukuomba. Baba, likumbuke taifa, likumbuke taifa letu la Tanzania. Eriapashatalalabarendedede irebosatalabashandalala. Usiyafunge masikio yako, wala usifumbe macho yako, wala usiondoe mkono wako katika taifa. Heza, tumeinama mbele zako, tumejizira wenyewe ili kwamba tukutafute uso. Baba, ninakusihi kwa damu ya mwana kondoo, ekaparabashetelele ireboshekelele borikalalaba eriaparabasandedeboshaka eriaporabasandarabashata Endaraba senderebo ikaparaba sandaraba shaka ekaporaba senderebo shakalala. Endapo mataifa mengine yatakuwa yametenda dhambi, ninaomba kwa Tanzania Bwana, uinue viongozi wanaotenda haki kama vile ulivyomuinua Yehoshafati ili aitawale Yuda. Ninaomba Tanzania uinue viongozi watakaotenda haki, uinue Bwana watendaji watakaotenda haki, uinue, uinue, wainue, wainue, wainue kutoka kwenye ngazi za taifa, wainue kwa jina la Yesu. Ikaparaba sandaraba shaka ekaporaba sandaraba shaka eriaporebo sanderebo shaka lalaba eriapasata raba shandalalaba eriaposetelebo shikaraba eriaposhekelelebo rikalalaba eriaposhandalalaba rendedede. Malaika wako apite katika nchi akiwainua wenye haki, akiwainua kutoka kwenye level mbalimbali, Akiliongoza taifa kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, usiruhusu waovu wakatutawala, usiruhusu waovu wakatuongoza. Oh, rabasanda rabashakalala eriapashatalala barenderebo, usiruhusu waovu wakashinda kinyume cha wenye haki. Baba, ninakusihi kwa damu ya mwana kondoo, ekapo rabasanda raba eriapo shatalala barendere irebo sekelele borikalalaba. Yule malaika mwenye nguvu anayesimama, malaika wa mbele wa watu wa Mungu, atembee katika taifa akiwainua wale wanaowataka na kuwashusha walio waovu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ikaparaba sanda rabashaka eriapo saterebo shikalala eriapa sanda rabashetelele irebo sekele borika baba eriapa shatalala barendere ekaporaba sendere shata ekaporaba sendere shata eriabo sendere bashakalala eriakasando rabashetelele Indarabashekelelebo, irabo satarabashandalala, eriapa satarabashandalele, irebo seterebo shikalala, eriapa satarabashandalala, eriapa satarabashandalala, eriakotarabashandalala barendere, irebo sekelelebo rikalala. Wakajichanganya. Yehoshafati akaenda pamoja na wafalme watenda maovu, akaenda pamoja na mfalme wa Israeli na mfalme wa Edom. Baba, ukawatoa ili wawe mawindo mikononi mwa Moabu huko nyikani, lakini kwa sababu ya Yehoshafati ukawahesabia haki, ukasema nao tena. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuomba kwa damu ya mwana kondoo, kwa nikotaremo sendereba eriapashatalalabarendere, ujiinulie wenye haki katika taifa, ambao kwa sababu hiyo utawaangalia wao, ili usiliangamize taifa, usiwaangamize wale tunaoshirikiana nao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Irabasanda rabashatalala Endarabashetelele, irabasanda rabashakalalama, eriapasata rabashanda rabarendere, irebosata rabarendere bashanda, ekaparabasando rabashatalalaba, eriapasanda rabash. Irabosanda rabashekelele, irapatarabasandere boshikalaba, eriapatarabasandere bashata. Kwa niaba ya Tanzania ninaibariki Israeli Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya Israeli Baba, kwa sababu umesema taifa lile litakaloibariki Israeli litabarikiwa. Na mimi ninaomba kama nchi, kama taifa tubarikiwe kwa sababu ya kulibariki Israeli. Na mimi leo ninaomba ikaporaba sandere shaka ekaporaba sandere shaka lalaba, imarisha uhusiano wetu na Israeli, imarisha uhusiano wetu na watu wako, imarisha uhusiano wetu na mataifa sahihi Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Eriapataraba shandaraba eriaposekelele borika lalaba randarara eriaposekelele borika lalaba eriaposekelele borika lalaba.
Nasi tunasimama kama taifa, taifa teule la Bwana. Ekereboshana, rekoshata, reboshata. Tunaimarisha mahusiano yetu na Israeli Bwana. Rekapashata, rekoshete, rekosata. Kwa maana umesema atakayelibariki taifa la Israeli naye atabarikiwa. Nasi tunasimama ekarabashata, yale mahusiano yaliyopotea, yale mahusiano yaliyovunjika tunayarudisha, tunayajenga. Ekaparabashana, rekoshata, rekosata, rebashana raba, ekaparabashekete, rekosata, rabashando, ekaparabashando, imarabashata, rekosata, rababama, ekarabashando, rekosata, remashata, rabashata, reboshata. Najenga mahusiano mapya, mahusiano ya kiuchumi, mahusiano ya kisiasa, rekoshata, reboshana, raba, rekoshete, reboshata, ramasata, rama, rekoshata, reboshata, rebashakata, rekoshata. Uweza na maarifa yawe juu yetu kama taifa la Israeli, nasi tutasimama. Ekereboshata, naiona Tanzania mpya, naiona Tanzania mpya. Rekoshana, rekoshata, Tanzania yenye mahusiano, Tanzania yenye mahusiano na nchi ya Israeli.
Riboshende rabashando ikaparabashando rabashanda rekoshana reboshana. Nawaona watu wapya wakinyanyuka na mawazo mapya, nawaona watu wakinyanyuka na mawazo mapya na nguvu mpya. Reboshende rekoshena rabashende rekoshando rekosa barabashando rabashende rekoshana. Wale viongozi wahusiane na taifa la Israeli, wale viongozi wahusiane na taifa la Israeli. Rekoshando rabashanda baba rekaparabashondo rekoshende rabashando kapa barabashando kapa rekoshanda rebashaya rekaparabashende rekosana rabashana ikaparabashando rekoshana rebashana rabashende reboshana. Mawazo yetu yafanane nao, akili zetu zifanane nao. Ekaparabashende rekosandereba rabashana barabashende rekoshano imarabashende rekoshana rabashana rekoshana. Tunasimama na kila kinyume na kila nguvu za shetani zinazokata mahusiano yetu, zinazovunja mahusiano yetu na taifa la Israeli. Rekoshana rabashana barabashana. Nami nalibariki taifa la Israeli, nami nalibariki taifa la Israeli. Sharabasekebe rekoshana baba rabashano rekoshene rabashana barabashene rekoshana rabashando baba rekaparabashene rekoshando rekosata barabashana rabashene.
Baba, ninakuomba kwa damu ya Mwana-Kondoo, imarisha uhusiano wa Tanzania na Israeli, imarisha uhusiano wa Tanzania na mataifa sahihi. Inua viongozi katika nchi ya Tanzania ambao wewe ukiangalia Bwana, manabii wako wakitazama wakuone wewe, wakuone wewe, taifa litendewe mema kwa sababu yao, kwa jina la Yesu, kama vile taifa lilivyo, mataifa matatu yalivyotendewa mema kwa sababu ya mfalme wa Yuda ambaye ni Yehoshafati. Baba, ninakuomba kwa damu ya mwana kondoo raka parebo sedede irebo sedede boshikalaba eria paraba sedede boshikalaba eria basedede boshakalaba rendede irebo shikalaba randada shandada iraporekata yamasendede boshakalaba indede boshakalaba rendede bo iraparaba sedede boshakalaba indada mashendede borikalaba rendede Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, inua viongozi na watendaji katika taifa hili ambao ukiwaangalia utaona haki ndani yao, na watu ambao wanastahili kutendewa mema kwa sababu wanalipenda taifa lao, katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa sababu leo tuna mkesha, tutaendelea kuomba tena kwenye mkesha. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Hebu kamata sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka zetu, alafu tutamaliza ibada yetu, tujiandae sasa kwa ajili ya mkesha. Na ninaomba mtu yeyote asikose mkesha, na naamini wengine watakuja pia kwenye mkesha ambao hawapo kwenye ibada. Lakini ninakuomba unapokuwa uko nyumbani, unapokuwa uko mahala popote, tia moyo wako kuliombea taifa. Amen. Amen. Kesho nitakuonyesha kwa ushahidi na maandiko ya kutosha ya kwamba wewe ni wa muhimu na una nafasi maalum ndani ya taifa hili. Nataka nionyeshe kila mtu nafasi yake.
Ili kabla hujalalamika uhakikishe ya kwamba umefanya nafasi yako kwa usahihi na vya kutosha, ndio baadaye uanze kuangalia wengine. Hebu kamata sadaka yako nzuri ambayo umeandaa, tumtolee Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya ibada hii ya leo. Asante kwa sababu unatuangalia kama ulivyomwangalia Yehoshafati. Sadaka hii tunayokutolea ni sadaka ya kukubalika, sadaka ya kuliinua taifa letu. Ninaomba basi uipokee sadaka hii, uibariki, umbariki kila mmoja anayekutolea, uizidishe ili fedha yake iwe nyingi, iwe fedha teule. Na yule ambaye ana fedha mkononi mwake ya kukutolea jioni ya leo, ninazidi kukuomba, ninaomba umbariki, uweke fedha nyingi katika mikono yake ili awe na nafasi ya kukutolea fedha elfu elfu ya fedha katika jina la Yesu. Amen. Karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu. Singia nchi siyelala mlinzi wangu unayetunza ghala za mvua, hakuna jambo usiloweza. Kama misingi ya nchi usiyelala, mlinzi wangu unayetunza ghala za mvua,
Hakuna jambo usiloweza.
hakuna jambo usiloweza.
Uliyewe misingi ya nchi usiyelala, si wangu unayetunza ghala za mvua, hakuna jambo usiloweza.
Weka misingi ya nchi usiyelala, mlinzi wangu unayetunza ghala za mvua, hakuna jambo usiloweza. Baba, katika jina la Yesu, ya jioni ya leo, siku ya kesho tutakapokwenda kuomba tena na siku ya Jumapili, ninaomba uendelee kutuimarisha, tutie nguvu, endelea kutupa neno, endelea kutufundisha, endelea kutuongoza katika jina la Yesu. Ninaomba ututie nguvu tena kwa ajili ya mkesha wa siku ya leo, ili tutakapoomba tuendelee kuona mkono wako. Baba, ninabariki kifungua kinywa ambacho tunakwenda kukitumia, ninakipatanisha na miili yetu. Ninawabariki watoto hawa katika jina la Yesu, sema amen. Basi Mungu akubariki. Pata kikombe cha uji upate nguvu ya kujiandaa na mkesha.